Tumekwama wapi Tanzania?
Tumepoteza mechi first leg dhidi ya Uganda. Kosa kubwa ni kutolewa kwa Faridi Musa. Kipindi cha kwanza alicheza vizuri Faridi Musa, alifanya coverage kubwa katikati ya uwanja kwenye high zone na middle zone, sehemu ya kiungo. Ingawaje Uganda waliweza kuwa na kiungo namba 6 huyu wa Vipers alikuwa anakaba sana, ingawaje pia Sure Boy aliweza kuwa kurudi nyuma kumsaidia Jonas Mkude, ambaye Jonas Mkude alikuwa hapandi wala hashuki, anakaa pale pale kama DM, sasa defensive midfielder. Sasa kitendo cha mwalimu kipindi cha pili kumtoa Faridi Musa ikaacha gap kubwa. Mwisho wa siku akaingia Basangwa namba 10 mgongoni, ambaye aliweza ikatokea kosa kubwa kwa upande wa Shabalala, kwa sababu Faridi Musa alikuwa anaweza kurudi kufanya coverage kumsaidia Shabalala. Sasa alipotoka Faridi Musa ikabaki gap kule. Nafasi ilipobaki ikiwa wazi, Shabalala akazidiwa, Basangwa akaingia kachekecha, inaitwa solo style of footballing, akapiga shooting ndefu ikaweza kumshinda Manula na wakapata goli.
Tuna nafasi nyingine kule Uganda tarehe 3. Vipi? Asilimia ngapi za kupindua meza? Pengine unaiona Taifa Stars ikifanya hivyo na tukaendelea mbele.
Last time against Sudani tulikutana nao hapa kwenye michuano hii ya Chani, wakatufunga 1-0. Tulipokwenda kwao, Ndailagije aliyekuwa kocha mkuu wa Taifa Stars akasema tunaenda kupindua meza na tunashinda, ikawa vile. Sasa kwa Uganda ni tofauti na Sudani, quality ya Uganda na Sudani ni tofauti. Kwenye michuano hii ya Chani tangu imeanzishwa 2009, Tanzania wameshafuzu mara 2, Uganda wameshafuzu mara 6 na wanaitafuta mara ya 7 sasa kufuzu kwenda. Sasa mbinu ipi ya kutumika zaidi kule ni mwalimu aende na mfumo wa kujaza viungo wengi, Mzamiru awekwe ndani, Feitoto na Sure Boy waweze kuwazuia viungo wa katikati wa Uganda. Lakini pia mbele awe na wawili, kwa hiyo iwe na 4-4-2. Ila sasa cha msingi ni kwamba tunahitaji kwenda kule kushinda zaidi ya goli 2. Huko wameshatufunga moja, kwa hiyo kwenda kule tupate ngapi? 2-0, wana advantage ya kufunga sisi goli ugenini. Jambo lingine ni washauri, niwaombe serikali, tukihitaji mabadiliko ya haraka haraka, kuwa na wachezaji bora, kuijenga timu ya taifa mpya. Cha kwanza kabisa waruhusu uraia pacha. Kwa maana ya kwamba unaona Madagascar, Comoros, Benin, mataifa fulani waliendelea kucheza soka wameruhusu uraia pacha. Cha pili, waanzishe utaratibu kila shule ya msingi kuwe na mwalimu mwenye leseni ya kuweza kufundisha soka. Kama Uganda wanafanya hivyo, kila shule ya msingi wana walimu. Lakini pia Uganda wana database nzuri ya wachezaji wote, kuanzia wachezaji wa miaka 8 mpaka senior, wote wako kwenye system, wanajua mabeki ni wapi, viungo ni wapi na kadhalika. Kwa hiyo Tanzania itakao tuwafanye hivyo viongozi wetu.
Shukrani sana.
Asante sana.